Almanusura dabi ianze kutoa rangi. Kibu Dennis Prosper amepita mbele ya Edward Charles Michael Manyama, ameghairi safari. Kibu Dennis cheza pasi ndani kwa Pape Ousmane Sakho, penalty! Mzizima Dabi inashuhudia mkwaju wa penalty dakika ya 13 ya mchezo. Pape Ousmane Sakho baada ya kusababisha kadi ya njano ya kwanza ya mchezo yupo katika nafasi nzuri ya kusababisha goli la kwanza la mchezo kwenye Mzizima Dabi, na kapu la magoli huenda likaingia goli la kwanza hivi sasa. Pape Ousmane Sakho akichezewa ndivyo sivyo na nahodha Frank Raymond Domayo. Hakuwa na ajizi mwamuzi Erisasi anasema ni mkwaju wa penalty kwa Simba, ni mkwaju wa penalty, faida kwa Pape Ousmane Sakho. Anashangaa Abdul Hamid Muallin, lakini ndio hivyo tena, anaambiwa asimama hapa Salula. Mkwaju wa penalty ambao anapata Simba, mpira akiwa ameushikilia Rally Bwalya, left foot magician, RB Maestro. Alifunga mkwaju wa penalty dhidi ya Polisi Tanzania kwenye uwanja huu Rally Bwalya, na akaipa ushindi Simba Sports Club na alama 3 katika NBC Premier League. Anayo nafasi nyingine ya kuweza kuipa bao la kuongoza Simba kwa mguu wake wa kushoto uliojaliwa ufundi na maarifa kutoka Zambia. Wameghadhibika wachezaji wa Azam Football Club, lakini ipo furaha katika nyoyo za mashabiki wa Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa na popote pale walipo. Ahmed Ali Suleiman Salula anaweza kuwa shujaa au anaweza kushuhudia timu yake ikiruhusu bao la kwanza katika mchezo huu dhidi ya Simba kutoka kwenye mguu wa kushoto wa Rally Bwalya. Ngoja tuone nini kitazaliwa kutoka kwenye mkwaju wa penalty huu. Anahesabiwa 1, 2, 3. Rally Bwalya anaruhusiwa kucheza. Rally Bwalya amecheza, mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman Salula, hero of the moment, ameshika kichwa. Hassan Dilunga anakuwa shujaa katika dakika ya 15 ya mchezo. Ahmed Ali Suleiman Salula. Simba wanapoteza nafasi ya kuongoza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Alikwenda mahala ambapo Rally Bwalya alichagua kupiga na akaucheza kwa umakini na umaridadi mno. Wako salama Azam Football Club. Taarifa ikufikie, mlinda mlango wa kwanza kucheza penalty katika NBC Premier League mwaka 2022 ni Ahmed Ali Suleiman Salula. Yatazani ni mabadiliko ambayo timu zote mbili wamefanya. Ngoja tuone. Mohamed Hussein Zimbwe Junior sasa anaivusha mali ile. Mwamuzi anasema ni free kick. Kadi ya njano akionyeshwa Nicholas Wakiro Wadada. Kucheza ndivyo sivyo kwa Mzamiru Yasin Said Selembe Mualin, na ni kadi ya tatu ya njano ya mchezo huu, mbili wakionyeshwa Azam Football Club, moja wakionyeshwa Simba. Mohamed Hussein na mpira mzuri ndani huko. Salamu za mwaka 2022 kwa Simba zinafunguliwa katika bahasha nyekundu na Sadio Kanoute akidua Daniel Amoah, wakishangilia mashabiki wa Simba. Zitaandika kalamu nyekundu. Bao la kwanza katika NBC Premier League mwaka 2022 limefungwa na nyota kiungo fundi Kanoute, what a header! Ungefanya nini mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman? Bao maridadi mno, bao la kufungulia mwaka, bao la mwanzo wa mwaka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Sadio Kanoute anawasimanzisha mpaka ambao wameingilia kesi isiyokuwa ya kwao. Uwanja wa Benjamin Mkapa sasa umechangamka. Shaban Chilunda tenga pasi nzuri kwa Paul Katema, weka cross kwa Chilunda, anakataliwa na Jonas Gerard Mkude. Wanao Simba sasa. Mmeshambulia, tumelinda, mnaweza kulinda tukishambulia. Inawekwa pasi ndani akitafuta Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho amewatafuta sana kipindi cha kwanza, hatimaye amewapata dakika 73 ya mchezo. Vibe la Simba linaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ahmed Ali Suleiman haelewi. Pape Ousmane Sakho akiwaadhibu Azam Football Club. Nini afanye Abdallah Salum Heri Sebo? Ilipigwa pasi baada ya kutoa Kibu Dennis Prosper, akaupenyeza ukapenya mithili ya shindano katika mwili wa mwanadamu. Pape Ousmane Sakho akiweka kambani, kichwa kisichokuwa na nywele kinapokea konzi zito kutoka kwenye kidole ambacho kimevaa pete ya chuma. Pape Ousmane Sakho akiandika bao la pili kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Wow. Happy New Year greetings kutoka kwa Simba. Happy New Year greetings kutoka kwa Pape Ousmane Sakho. Mwaka 2022 unaanza kwa kicheko kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo ambao uliisha kwa Simba kupoteza, lakini bao pekee likifungwa na Hassan Saleh Dilunga. Tepsi Evans ananyunyiza ndani huko kwa Rodgers Kola. Yamefungwa magoli katika NBC Premier League, but this one is one of the special ones. Rodgers Kola akitokea bench anafunga goli maridadi mno katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na kuwarejesha Azam Football Club mchezoni. Angalia pasi ya fundi kijana Tepsi Evans katika deep freezer, ikauliwa ikachapwa kwa mguu wa kulia. Angefanya nini mlinda mlango Aishi Salum Manula? What a strike and what a goal! Azam Football Club akirejea tena mchezoni. Pasi ya kiufundi mno ya Tepsi Evans, receiving ya maana na finishing ya viwango vya Stiglas Gage, akifanya Rodgers Kola akiinawirisha dabi ya Mzizima. And wow, mashabiki wa Azam Football Club hatimaye wanashuhudia bao, ingawaje wanashambulia Simba.